Adam alipita huko na kuna kisa chake. Haya, na wengine Nabii Ibrahim pia walipita pale, na hata walifanya nini? Kuna wanaeleza kwamba alipopita pale, kama sijakosea, Nabii Adam alipita pale akaumia mguu wake ukatoka damu. Akauliza kwa nini? Akaambiwa kwamba ni kwa sababu ya kwamba hii sehemu kuna mtu atapatwa na nini, atauawa, ambaye ni katika nini mawalii wa Mwenyezi Mungu, na ndio akaelezewa kisa chenyewe. Haya, mitume wengine pia Nabii Ibrahim na wengine pia wamepitia sehemu kama hiyo. Na bali hata hivyo, tukirudi kwenye sehemu hiyo ambayo inaitwa Karbala, katika tafsiri za maneno ya neno hilo wengine wanasema kwamba asili yake ni lugha ya Kiseriania, yani ni Karbola, yani ni nini, sehemu tukufu ya Mwenyezi Mungu, yani la, yani ni Allah, hiyo Allah imeunganishwa Kar Allah, kitu kama hicho. Na kuna tafsiri zinginezo ambazo ziko, na pia katika historia kabla Imam Hussein kuja hapo, kulikuwa na katika vijiji karibu vinne vinaenea hapo. Kuna Nainawa, ndio unasikia kwa Biblia wanasema Nainava, Nineva, Nainawa, kuna sehemu inaitwa, kuna hiyo neno Karbala, kuna sehemu nyingine wanasema sio Karbula, Karbula yani Karbulatun, kuna sehemu hiyo. Kuna jina lingine yani katika vijiji vilikuwa pale. Katika vijiji vile inasemekana ya kwamba kuna sehemu walikuwa Wakristo walikuja kusubiri hiyo dhabiha ambayo walikuwa wameahidiwa, na walikuwa wako huko na wana makaburi, walikuwa hata wameishi wakifariki mpaka kulikuwa na makaburi kando na Karbala hapo hivyo, na sijui itakuwa ndio Ninawa au nini kitu kama hicho. Katika walikuwa naishi pale wakisubiri, kwa sababu walikuwa wameambiliwa. Na katika Biblia katika kitabu cha Yeremia 8 sijui ngapi ngapi hapo mwisho imetaja na kusema ya kwamba kutakuwa na dhabihu ya Mwenyezi Mungu hapa katika mto wa Furati. Sasa walikuwa wamekuja kama vile pia mtume alikuwa ametabiriwa na Mayahudi walikuwa wanajua kwamba kuna mtume wa mwisho atakuja. Walihama kule walikokuwa wakaja wakaishi pale Kaaba, yani Madina, katika masehemu kuna Khaibar walikuwa na ngome yao, kuna nini sehemu ngome kadhaa walikuwa kwa nini walikuwa na ngoja azaliwe, lakini shida yao ni kwamba walikuwa wanafikiria kwamba atakuwa anatokana na hao wenyewe. Sasa walipoona ametokana na Mwarabu wakakataa, eh? Ndio hata Qur'an inasema falamma jaa ma arafu kafaru bi, yani alipokuja yule ambaye walikuwa wanamjua vizuri